Winford Malema. Tumetokea pale chuo cha Biblia ambacho kiko karibu na kiko maeneo ya Miuji, karibu na chuo cha mipango. Tumekuja mahali hapa kukuletea ujumbe wa neno la Mungu aliye hai. Sasa kaa tayari kusikia neno la Mungu jioni leo. Piga kelele, sema amina. Mwanzo sura ya kwanza na ule mstari wa 31. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 31. Biblia imeandikwa, Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Nitarudia tena, Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana, na tazama ni chema sana, na tazama ni chema sana. Ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya sita. Mungu alibariki neno hili. Watu wa Mungu, haleluya. Mtumishi wa Bwana amesimama siku ya kwanza na siku ya pili, amekuwa akieleza mahali hapa kwa habari ya neno la Mungu na makusudi ya Mungu juu ya wanadamu. Siku ya jana alieleza kwa namna ambavyo dunia imefika mahali pabaya, dunia iliyovunjika, dunia iliyowayawaya, dunia ambayo iko katika hali mbaya, dunia ambayo imekwenda mahali ambapo hapatamaniki kabisa. Na alieleza siku ya jana ni namna gani ambavyo dunia imeharibika, ni namna gani ambavyo dunia ilivyofika mahali pabaya, na akaweza kuleta tumaini ya kwamba ni namna gani ambavyo dunia kuna marejesho tena, dunia kuna matumaini tena, na anayeleta marejesho ni Yesu aliye hai, Yesu mwenye uweza, Yesu mwenye mamlaka, Yesu mwenye nguvu. Jamani, haleluya! Nimesoma maandiko mahali hapa. Biblia inatuletea habari ya uumbaji. Ninachokipenda zaidi kwenye Biblia hii, kila unachotaka kujua mwanzo wake kiko hapa. Biblia haijaficha kitu. Kila unachotaka ukijua kwamba kilianzaje, kinaendaje, kilikuwaje, kiko katika Biblia. Jioni ya leo ninakuletea kwa habari ya uumbaji, na aliyetuumba ni Mungu aliye hai. Biblia inatueleza mpangilio, namna Mungu alivyoumba kwa mpangilio, namna Mungu alivyoumba kwa utaratibu. Sasa unafika mwisho uumbaji. Biblia inasema baada ya uumbaji wote ukamilika, Mungu akatazama ya kwamba kila alichokiumba ni chema sana.